Mswadakta mtazamaji, ule wakati ambao umekuwa ukisubiri kwa hamu na hamu tayari umewadia hii leo, ambapo tukiwa na shajara tatu tunafungua shajara tatu, na hii leo tunaanza na shajara ya Bi Eunice Wangui ambaye alimpoteza mtoto wake Moses Kagiri mwenye umri wa miaka 24 ambaye alijiua. Lakini hadi wa leo mtazamaji, amini usiamini, Bi Eunice haelewi ni kwa nini mtoto wake alijitoa uhai licha ya yeye kuweza kujitoa kuhakikisha kwamba familia yake iko sawa. Karibu sana mama.
Washukuru.
Naam, kwa majina kamili labda uweze kueleza mtazamaji ambaye kufahamu wewe ni nani, alafu tufungue shajara yao.
Okay, asante Lulu, na nimefurahi kufika hapa. Kwa majina ni Eunice Wangui ama Mama Mark. Najulikana sana na Mama Mark. Mark ni last born wangu. So watu wamezoea kuniita hivyo. Ya, mimi ni mama wa watoto watatu. Hata ingawa mmoja aliondoka, bado ninasema
Ni mama wa watoto watatu, manake bado atakuwa mtoto tu.
Ndio.
Na kwa kifupi tu tueleze masaibu yako, manake inaarifiwa kwamba ulienda Saudi, ukaenda Riyadh, ulienda mpaka Bahrain, lakini hali si hali, ikakubidi urudi nyumbani.
Okay, Lulu, niseme nilikuwa nimeoleka na nikapata watoto watatu. Pilika pilika hivi tu ya ile kawaida ya boma kuharibika, vita, tuliachana na mume wangu. Na wakati tuliachana, first born ni msichana, huyo kijana red ni wa pili na huyo watatu. Huyo msichana alikuwa form 3. Naye huyu mwingine kijana alikuwa class 7. Na aka kongine kalikuwa kameanza tu nursery. So nilitoka tu na watoto wangu, sina ajira, sina kwa kwenda, ni kwenda ku rent nyumba na kuanza kuhustle. Ile vibarua vibarua, juu mimi sijasoma ati ile masomo naweza ajiliwa. But kwangu mimi nilikuwa mama mkulima, nilikuwa nalisha ng'ombe, nguruwe, kuku. Sasa unaona hiyo? So sasa venye nimetoka sina kwa kwanza, sina pesa, sina anything. Nilianza tu kuhustle. Mungu ni mwema, nilihustle. Watoto wangu ni wale genius. So unaona msichana alikuwa Mahiga Girls. Kijana ndio huyu ako class 7. Lulu kijana aliperform na akatoka na 399 na akaadmitiwa Baricho Boys. Huna pesa, huna anything. But I thank God nilikuwa tu nang'eng'ana vibarua kwa apply bursary nini nini, na mtoto akaingia Baricho na akaendelea kusoma, naye msichana anang'eng'ana pande hii. Kukawa kugumu, akumalizia Mahiga juu. Sasa unaona watoto wamefika wangapi? Uko na form 4 na uko na form 1. So ilibidi msichana alidrop akakuja day school ndio amalize hiyo mwaka mmoja. So nilikuwa nang'ang'ana form 1 na form 4. Na huyu mwingine sasa ameanza ako pre-unit. Na niling'ang'ana, haikuwa rahisi, vibarua saa zingine unakosa, unapata. But Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu wote walimaliza. Msichana alimaliza naye kijana alienda akamaliza mpaka form 4. Na alipomaliza form 4, challenges zilikuwa kama youth tu. Kuna wakati walikuwa wanashikwa na wamekunywa pombe, sijui wamevuta bangi.
Hapo hujasafiri lakini.
Hapo sijasafiri bado, niko tu Kenya. So inafika unaitwa shule, unaona mtoto genius, shida inakuanga mtoto, mwalimu hataki mkufukuza huyu mtoto. Tena anaelewa huyu mama anatafuta mabasari na nini na nini. So ninaitwa, naambiwa mtoto peleka counseling, ameshikwa hivi. Ilikuanga uchungu Lulu. Kijana nimemtandika hata mimi mwenyewe nilikuwa na anacheka. Sasa ile namtandika. Namwambia unajua nitakuua. Ananiambia mama I'm very sorry. Yaani ni ule alikuwa mchezi. Hata akifanya kitu hataki ukasirike. So unaona. So kuna time nilimwambia mimi nitakukatakata na nitajipeleka jela. Juu sasa unaona venye unanifanyia mimi ninang'ang'ana huku kutafuta mabasari nini nini. Ananiambia mama I'm sorry. Hii ni challenges tu kidogo, unajua uko shule nini nini. Niliumia na nilimpeleka counseling. I think alienda counseling kama tatu hivi. Hata zingine bado watu hawajui. But alienda, ikafika pale nikaambiwa sasa hizo mnampeleka shule hatutaki, mpeleke Kenyatta. Ukienda Kenyatta faili yake itafunguliwa, utaona Moses Kagiri alifanyiwa counseling ndio afanye exam ya mwisho ya form 4. Juu walikuwa wamesema hatafanya. But nilimuongelesha na akafanyiwa counseling na alienda na akafanya akamaliza hiyo form 4. Na alipomaliza form 4 alitoka na C+. Mwenyewe alilia.
Na si alama mbaya.
Alijuta. Hakuamini kwa sababu alikuwa genius.
Yaani hakuamini anaweza toka kama hajashikilia A yake hivi. Lakini sasa unaona venye alienda kuingia hiyo mambo mambo, hiyo mambo mambo. Sasa most of the time hakuwa anasoma. But yeye ajielewi ati asomi. So alikuwa anafikiria bado anafanya nini?
Anasoma.
Anasoma. Sasa venye alikuja akaniambia, "Ye mama, hiyo sio yangu." Nikamwambia sio yako, ni ya nani? Wewe ndio ulifanya hiyo. So sasa ni wakati wa Matiang'i akasema sijui imefanyika nini, si tumeibiwa. Kamwambia mbona tu wewe ndio umeibiwa? Kubali hiyo ndio ya. Akaanza kusema mimi naweza rudia. Nikamwambia hata kama utarudia ujue pahali utatoa pesa. Sasa mimi nimestrain yangu yote. Hakuna venye, na niko na huyu mwingine na anataka kusoma. So alienda tu hivi akajikubali na akaanza kuhaso vibarua vibarua tu za kawaida. Tukawa tunang'eng'ana. Na msichana naye alimaliza na tukapata chance. Vile tu kusukuma sukuma nilikuwa nang'eng'ana. Ninaenda ninarentisha mashamba. Ninalima chenye ninapata ninawalipia. Msichana alienda NIBS na alikuwa anafanya tour and travel. Na aliendelea huko. Sasa nikasema wacha msichana amalize, ndio kama tutapata nafasi kijana naye atatafuta tu, hata kama nikakosa atafanya. Bahati mzuri na bahati mbaya yote huanga ni yetu. Msichana akiwa mwaka wa pili akapata mimba. Sasa Lulu, hiyo sio kitu mwema anaweza furahia. So nilikasirika. Na alikuwa
Ulihisi vipi mtoto wako akikwambia?
Kwanza alikuwa ameficha sana sana. Sasa nilikuwa nimeanza sasa kuwa na mashida shida. Saa zingine ananiambia wacha mama nitafute barua before tufungue shule. Sasa hapo katikati sikuelewa ni lini alipata mimba. Juu huyo msichana hakuna siku ameshaienda akalala nje. Hakuna wakati nilimkosa kwa nyumba. So hata singeamini kitu kama ya. So yeye I think wakati alijua ako na mimba na anaona sasa changamoto imekuwa mingi, mama vibarua zinakosa, aliniambia nitatafuta kazi nitoke alafu nitafute pesa. Wakati wa kurudi college niko na kakitu. Kumbe sasa hiyo ako na mimba, mimi sikuwa najua. Sasa penye alienda nikaanza kusikia tu tupununu pununu. Wanaongea na brother yake, nilikuwa nataka kukutumia kitu but msichana mwenye tunakaa naye si hatusikizani, nataka kutafuta ka nyumba yangu nijikaishe. But yule mama alimconnect kwa hiyo kazi, ilikuwa kazi ya hoteli. Akashuku kwa sababu alisikia msichana anagonjeka, sijui alienda akona typhoid sijui nini. Wakashuku akona mimba. Si aliulizia, akaambiwa ni kweli. Akanipigia na mshtuko. Akaniambia na usikasirike na usikuwe mkali kwa msichana wako. Acha akuje umuongeleshe. Sasa mimi nilimpigia simu, kamuuliza uko aje, unaendeleaje? Si ndio aliniambia anataka kulent. Nikamwambia hapana, kuja ukae nyumbani badala ya kujitesa. Sasa venye alikuja tu hivi niliona ako na uoga kiasi. Na alikuja after 2 days nikamuuliza kama anaweza enda Dubai. Kwa sababu sasa umefanya tour and travel, hiyo mambo ya hoteli unaweza fanya. Kaniambia eh. Nikamuuliza are you serious? Kaniambia ndio. Nikikupea pesa wa apply passport utaenda? Kaniambia eh. Sasa hapo ndio nikasema wacha tu nimuongeleshe, nimwambie tu ukweli. Nikamuuliza utaenda ukiwa hivyo venye uko? Aliniambia mama, kwani niko aje?
Anakuficha.
Eh, ananificha. Nikamuuliza hauna uko na uhakika hauna mimba? Kaniambia hapana. Uko serious? Akaniambia. Nikamwambia nimekupea dakika 10 na ngapi? 5. Uende upimwe. Juu sasa unajua already nimeshaambiwa. Ukuje uniambie the fact. Yaani yeye hakuwa na ile uoga. Yeye alienda na akakuja akaniambia mama, kuna mimba. Hey, nikamuuliza ni ya nani? Kaniambia. Anajua? Hapana. Hujamwambia? Hapana. Alikuwa na simu, ilikuwa imeibiwa. Sasa alikuwa anatumia katururu. Nikamwambia hebu chukua hiyo simu sai sai uambie huyo kijana. Yaani waliongea tu ni kama kitu aina Sasa hawakuwa na shida.
Ya kawaida.
Kaniambia na ameniambia tupatane tuongee. Sijua wakapatana na wakaongea.
Na wakazaa.
Wakasikizana, lakini kijana ujue ako yeye ako college. Unaona alikuwa college. Sasa ni ukae kwenu juu sasa nisipomaliza college itakuwa shida. Sasa msichana alikuja akaniambia, yani nilikuwa tu nimekasirika ile ya kukasirika, but kama mama kuna kitu iliingia ndani yangu nikasema mimi nilikuwa nimeoleka kweli, si kuzaa nje ya ndoa. But saizi niko wapi? Si uko kwa huyo bwanangu, si tu already tumeachana. So Wacha isikue mimi nikue. Nilikuwa nimekasirika ile ya kukasirika Lulu. Nilikuwa nimesema hata naweza toka niende. Sasa ni ameniaibisha vile mimi nang'eng'ana. So unaona? But nika cool down na tukakaa na mtoto akazaliwa kijana. Niko mimi ni grandma na nakapenda sana, hata mpaka watu wanasemanga ni mtoto wangu juu anafanana na watoto wangu kabisa kabisa.
Mtoto wako.
So tukang'eng'ana na hiyo maisha ya vibarua na nini. Msichana chances zikaanza kusemekana ati watu wanaweza enda NYS sijui nini kitu vitu kama hizo. Na kuna msichana wa landlord pahali tulikuwa tunakaa na akamuita. Ilikuwa familia mzuri sana, walikuwa wanatuelewa hata tukikosa pesa. Kamwambia si ujaribu hii. Sasa nawauliza, anajaribu aachie nani mtoto? Sasa hiyo kumbuka mtoto amezaliwa hata hajakaa. Naambia mama utalea mtoto. Naambia nalea kweli, but how? Nikasema wacha waende. Walienda na brother yake. Kumbuka sasa hata hatuna fare, hatuna nini. Wakaambiana na brother yake tuende tupite ya barabara ni bypass, tutafika Kikuyu haraka. Kurudi turudi na gari. Juu fare yenye tuko nayo hata haiwezi.
Uwafikisha.
Wakaambiana hapana, tuende na gari ndio tuende haraka, kurudi turudi miguu. Walienda na brother yake wakafika. Kufika akaambiwa sijui good conduct, sijui nini. Akanipigia simu kamwambia mimi sina anything. Mama hata sijafika huko. Kamwambia sasa uko wapi? Niko kwa barabara ninarudi. Kamwambia hapana, enda ufike mpaka hapo, juu uliamua utaenda. Uongee na hao watu usikie. Alienda wakaongea, alikuta inspector mzuri sana alikuwa anaitwa Zuma. Akamwambia haina shida, acha tuongee na mama yako nisikie kama unanidanganya. Alimpigia simu tukamuongelesha, akaniambia nikikukopesha pesa hiyo ya good conduct utalipa? Utalipa lini? Sijui nitalipa lini juu saa mimi ni mtu wa vibarua, sasa kuko na kiangazi, unaona? Msichana alienda aka-apply wa good conduct na hizo vitu zote zikafanyika. Sasa akaambiwa ngoje. Si chance rudi imetokea. Bado shingo upande mimi. Ataenda ataniachia mtoto wa miezi 3. Nitamlisha na nini? Huyu mtoto unaona? But kama Mungu amefungua njia ni kweli uanga inafunguka. Aliapply na ikatoka ikaenda, yani ilishughulika hata mimi sijui, watu walijitokeza, akanunua zile vitu zinatakikana akanunuliwa.
Ukanuliwa.
Ikafika wakati sasa ni kungoja wakati wa kwenda. Lulu nilitoroka. Nikaenda nikapata kazi ya nyumba na nikawaacha.
Ukaacha mtoto wa miezi 3.
Nikaacha huyo msichana, yani wote sasa nimewaacha, but si ati ninaenda ile yani kazi ninaenda, ninataka niondoke ndio hii chance impotee. Kwa sasa mtoto wa miezi 3, lakini hakuna mtu nilikuwa naambia kwa nini napotea. Si ni kazi imepotokea, si kuna kiangazi, si uende. Nilienda. Hata sikumaliza mwezi. Unajua ule mama tu ni ule mama. Msichana akanipigia akaniambia mama nitaenda tarehe fulani, sijui nini nini, nabidi urudi nyumbani. Sasa tena nikaona hii chance nikikubali ipotee, huyu msichana wangu ataumia kama venye mimi naumia. Niko na watoto na nikung'ang'ana na vibarua, wacha niende. So mwajiri wangu nilimwambia, naye venye nilikuwa ameniajiri kuna kitu ilikuwa imemtokea. Yaani bibi yake alikuwa ameaga, siwezi kumtaja jina kwa sababu hajanipea ruhusa, na alikuwa amejinyonga, bibi yake alikuwa amejinyonga. So nilienda kwake 1 month after bibi yake kukufa. So ule mzee unaona roho yake venye ilikuwa, na alikuwa na kasichana ka miaka 6. So venye nilienda walinikubatia na katoto kakanipenda. Venye tu tena nimesema hata sijamaliza mwezi nitaenda. Ile roho ya ule mzee tena ilirudi chini. But sikuwa na namna. Tuliongea naye akaniambia sasa kama ni mtoto kweli nitakukubalisha. Utarudi. Lakini hapa niko sasa na ile kwanza kufikiria mimi nitaenda na nitaenda kazi mbali. Juu nikiwa Kenya sitaweza kuacha watoto, unaona? But sasa passport nita apply nitapata wapi? Sasa tena hii kazi yenye nimepata hapa hata sijamaliza mwezi, yule msichana tena. So tuliongea na huyo mzee na akanikubalisha shingo upande. Sikumaliza siku 2 venye nilienda, alianza kunipigianga simu. Kumbe naye anasema kwa roho yake hata kama nitaenda na huyu mtoto mdogo atanikubali kwa ile familia.
Okay.
So after 2 days, 3 days kumpigia simu, ananiuliza hujapata mama mwingine, hujapata mtu wa unaona? Nikamuuliza unaweza kubali kuwa guka wa huyu mtoto? Akaniambia kwani ni wachui? Mtoto ni mtoto.
Ukaenda na mtoto mjukuu wako.
Nikaenda na mtoto.
Ujue kuna kuku, alikuwa na kuku mingi, kuna ng'ombe, kuna nini. Sasa mtoto kumbuka ni wa miezi ngapi, na inabidi uamke asubuhi ukaokote mayai na nini na nini. Ilikuwa ni sawa, but huyu mtoto kumbuka ni miezi 3 hajaitolewa nje. Pali nimeenda kuna baridi. So usiku sikuwa nalala, after one week sikuwa nalala. Mtoto unasikia amefungana. Sasa nikaona we, tena natesa mtoto wangu. Kama ni saa ile ameamka naenda naingia na yeye huko kuokota mayai. Unaona ile vumbi. So huyo mtoto bado alikuwa anafungana. Na kitoto kilikuwa kile kitoto, so kupumua yake ilikuwa ngumu. Nikaona hii hapa ninajitesa.
Ukarudi nyumbani kwako
Sikurudi haraka, nilikaa like 3 weeks. Ndio nikaona sasa mtoto anaumia na akigonjeka kidogo, huyo mzee alikuwa amejitolea kabisa, namnunulia mpaka dawa, but nikamwambia ninaona mtoto anaumia. So ilibidi nifanye nini? Nirudi nyumbani. Tuliachana. Yani mpaka watoto wake walikuwa wameanza kunizoea sasa, unaona? Kwa sababu watoto walikuwa wameachwa tu na mama, mwezi haijaisha. Nikarudi nyumbani. Maisha ikaendelea kuwa ngumu. Sasa ni kung'eng'ana. Sasa ninaongea na wamama wananiambia sasa Eunice, unajua umeng'eng'ana sana. Kijana amemaliza form 4. Msichana ndio huyo sasa. Si uache uende Saudi, uende Uarabuni, alafu utaona venye utawasaidia. Na nikaona hiyo idea ni mzuri, lakini idea imekuwa mzuri. Passport 4500 ushike hivi imeshikana, utatoa wapi mama wa vibarua? Niling'eng'ana. Kumbuka mtoto ni wa maziwa, rent ndio hiyo, mpaka ikafika pahali silipi rent. Na mama ananielewa, huyo landlord wangu Mungu ambariki, ananielewa. Mama tu mwenye alikuwa ananipea kibarua ni mama mwenye amenihost mpaka wakati huu. Tuliachana naye, tulianzana naye kitambo nikiwa chama cha Kenya Women. Nikawa natembea na wamama wazee, but mimi ndio nilikuwa mchanga, so walinifanya kuwa secretary wao. Mama alinipenda, tulitembea na yeye nikiwa na mashinda tunaongea, nikawa na open up kwa sana na yeye. So yeye tu ndio alikuwa ananielewa, ananipea kibarua. Ninaenda na mtoto wangu. Saa zingine hata rudi nitaenda nishinde huko, nioshe nyumba, ninalipwa.
Na mjukuu.
Na mjukuu ninalipwa na ninapewa chakula, ninaenda. So nikang'eng'ana, nikang'eng'ana, nikaanza kuomba kazini yangu pesa ni apply passport. Juu sasa naona hii maisha bado inanilemea, na nilipata na nika apply passport. Katokea. Na bado niko na ile tu kauchungu, watoto nitaachia nani?
Na hapo msichana wa NYS bado yuko.
Ameenda sasa NYS. Tulikuwa tunaambiwa ati ni miezi 6. Akamaliza miezi 6. Ikaongezeka ikawa ni nini? Wanaenda na stage na stage.
Hakuwa anakusaidia?
Huko hakuna kitu wanalipwa. Hakuna kitu wanalipwa. Sasa unaona nimeachia mtoto akiwa mwezi mmoja. Niling'eng'ana miaka ngapi?
3.
3. Sasa kufika miaka 3 nikaona imekuwa too much. Sasa tunashindwa kabisa. Saa zingine mpaka chakula inakosa, lakini hakuna mtu anajua. Watu wanaona tu maisha ni kawaida, niko kawaida. So nili apply passport na passport ilitoka.
Aha, shikilia hapo hapo Bi Eunice. Mtazamaji aliapply passport, passport ikatoka, lakini sasa shajara kamili mtazamaji inaanza hapa. Alivyofika Arabuni alikikuta kipi na watoto aliowaacha vipi akiwa nyumbani? Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi.